Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Njugush ameweza kudisclose kuhusu marital status ya kwake, na hii inawadia just a couple of months ago ambapo kulikuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wametengana na mke wake Wakavinye pale, na kukawa mambo mengi yaliweza kusemwa pale, na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo watu waliweza kuyasema pale, wacha tuangalie jinsi ambavyo Njugush ameweza kuongea pale kuhusu relationship ya kwake na huyu mke wake. Na kulingana na post ambayo Njugush aliweza kushare pale hivi leo, ameenda mbele na kusema kwamba walitengana na huyu mke wake, ila tu wamekuwa kiko-parent na ni decision ambayo waliweza kukaa chini kitako na wakakubaliana pale. Na alisema hivi kwenye hii post ya kwake: "Last year we made the decision to part ways after much thought and with mutual respect. We have been co-parenting and our children remain our top priority. We continue to support one another and kindly ask for privacy and understanding as we navigate this next chapter." Na kulingana na statement ambayo Njugush ameweza kushare pale, anasema kwamba hii ni decision ambayo waliweza kuconclude mwaka uliopita. Kwa hivyo inaonyesha kwamba walitengana na huyu mke wake Wakavinye mwaka uliopita. Na hii statement ya kwake inawadia just a few months ago ambapo Wakenya walienda mbele na kuanza kuchambua na kusema kwamba waliweza kutengana pale kwa sababu kulikuwa na cheating allegations pale, na kukawa kwamba kuna Wakenya ambao walienda mbele na kumkashifu huyu mke wake Njugush Wakavinye na kusema kwamba eti aliweza kumchita Njugush na jamaa ambaye humtengeneza makucha pale, na ni kitu ambacho kiliweza kuwauma wengi kwa sababu wamekuwa ni couples ambao wamekuwa wakiwavutia Wakenya na wamekuwa na vibe na wamekuwa na great chemistry together hadi watu wakawa wanatamani hii ndoa yao pale, na ikawa ni pigo kubwa sana kwa sababu eti wameweza kutengana pale. Na kuna wengine ambao walienda mbele na kumkashifu Njugush na kusema kwamba yeye ndiye pia aliweza kuchangia hii ndoa yao kusambaratika, na kusema kwamba eti Njugush aliweza kumchiti Wakavinye na mwanadada fulani ambaye ni close friend ambaye hupiga contents naye kabisa pale. Si vyema kabisa niweze kumtaja pale pasipokuwa na vivid evidence, kwa sababu ni mambo ambayo watu walikuwa wanasema pale kwenye mitandao ya kijamii pale. Mazee, hii ni noma sana.